Hello my beautiful people, welcome back to my channel. Today's video nataka nielekeze jinsi ya kutumia nyanya kwa mwanamke. Kama bado hujasubscribe katika akaunti hii ya Cute Flora, please naomba subscribe hapo katika alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Pia usisahau kushika alama ya kengele ambayo inatokea baada ya kumaliza kusubscribe, ili ninapopost video unakuwa wa kwanza kabisa kuona video zangu. Usisahau kulike video yangu kama utakuwa umependa na kucomment katika comment section. Leo naelekeza jinsi ya kutumia nyanya. Je, unatumiaje nyanya mtoto wa kike? Tumia nyanya kwa ajili ya kuongeza utamu kwa wale ambao wanahitaji kuongeza utamu, wale ambao wanahitaji kuongeza mnato, wale ambao wanahitaji sehemu zao kuwa nzuri, yani zinazovutia kwa kutumia tu nyanya. Je, unajua ni kwa nini? Kwa sababu nyanya ina vitamin C, ina vitamin K, pia ina potassium ndani yake. Hivyo ni nzuri sana kwa ajili ya kufanya ile sehemu ya kike, yani pale kwenye chichi yetu pale, kuwa tamu, nzuri na pia kuwa na mnato wa hali ya juu kwa kutumia tu nyanya yako hiyo. Yaani ukiwa na huyo mwenza wako hatojutia kuwa na wewe kwa hiyo raha na utamu atakaousikia. Je, unajua atasikia utamu gani? Yaani utamu ambao umepitiliza kwa kutumia tu nyanya yako kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu. Pia unahitajika tuwe na asali. Kama tunavyojua asali ina virutubisho vingi sana ndani yake. Asali husaidia sana katika ile sehemu ya kike, yani kwenye ile chichi yetu, kuwa na joto, kuwa tamu na pia kuwa na mnato wa asili kabisa, yani mnato wa hali ya juu. Hivyo ni muhimu pia kuwa na asali. Pia tunahitajika tuwe na maji ya uvuguvugu. Maji haya ni mazuri sana kwa ajili ya kurudisha maumbile ya kike, kufanya maumbile ya kike kuwa madogo sana, kufanya maumbile ya kike pia kuwa na joto la asili, na pia kufanya maumbile ya kike kunukia vizuri na kuondoa fangasi wote ambao wewe mtoto wa kike uko nao. Je, unajua ni kwa kiasi gani? Hebu endelea kuangalia video hii ili uweze kujua vitu unavyoviona hapa: nyanya, asali pamoja na maji yako vitakubadilishia muonekano wako katika chichi yako. Itakuwa tamu, itakuwa nzuri, itakuwa na mnato, itanukia vizuri na pia huyo uliokuwa naye atafurahia na ataenjoy wakati wa tendo. Je, unajua ni jinsi gani ya kutengeneza nyanya yako hiyo kwa ajili ya chichi zetu? Hebu endelea kuangalia video yangu ili uweze kujifunza namna ya kutengeneza nyanya yako hiyo. Hakikisha unapata nyanya yako ambayo imeiva vizuri, ila tu isiwe nyanya iliyooza. Baada ya hapo, kata nyanya yako kipande ambacho wewe unahisi kitafaa zaidi. Kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu, hiki ni kipande ambacho nilichokipata. Ukiwa umekata kipande chako hicho, hakikisha katika hicho kipande chako kunakuwa kuna hizi mbegu hapa. Nadhani utakuwa unaziona mbegu zangu ambazo zinaonekana hapa katika video yangu, ni lazima zionekane au uzikate katika hicho kipande chako hicho cha nyanya yako. Baada ya kuwa sasa umepata nyanya yako hiyo na kipande chako umekipata cha kuridhisha, kinachofuatia sasa unahitajika uchukue kijiko chako cha chai kile kidogo pamoja na asali yako. Pima asali robo ya kijiko au wengine wanasema kidoncho katika kijiko chako kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu. Baada ya hapo, weka asali yako hiyo katika nyanya yako kama jinsi ambavyo mimi naweka hapa katika video yangu. Baada ya kuwa umeweka vizuri kabisa asali yako hiyo, hakikisha kupaka vizuri kabisa katika nyanya yako. Paka katika nyanya yako sehemu ambako kuna mbegu, sehemu ambako kuna ule unyevu unyevu au yale majimaji ya nyanya yachanganyike vizuri pamoja na asali yako. Baada ya kuwa umemaliza hapo kupaka vizuri na kujiridhisha kuwa umepaka nyanya yako imekuwa nzuri inayovutia, kinachofuatia sasa utaacha nyanya yako kwa muda wa sekunde kadhaa, mfano sekunde 30 mpaka dakika 1, mpaka pale utakapoona asali yako pamoja na yale majimaji ya nyanya yamechanganyika vizuri kabisa yani.
Baada sasa ya kumaliza kuchanganya hivyo, sasa nyanya yetu itakuwa iko tayari kwa ajili ya kutumia. Je, unajua anatumia mtu wa namna gani nyanya yako hiyo? Kwanza kabisa anatumia mtu ambaye anahitaji kuwa na mnato, mtu ambaye anahitaji kuwa na utamu, mtu ambaye anahitaji sehemu yake kuwa nzuri yenye kuvutia, mtu ambaye anahitaji sehemu yake mtu aweze kufurahia wakati wa ile shughuli, pia mtu ambaye anahitaji kumridhisha na kumfanya mwenza wake aweze kufika sehemu anayohitajika. Unatakiwa kufanya kabla ya kuanza kutumia, chukua maji yako ya uvuguvugu, osha mikono yako au vidole vyako vizuri kabisa kama jinsi ambavyo mimi naosha hapa katika video yangu. Hakikisha umejiridhisha kuwa vidole vyako vimesafika vizuri kabisa. Baada ya hapo sasa, chukua kidole chako kimoja, shika katika nyanya yako kidogo sana, yaani usishike nyingi. Baada ya kumaliza kushika kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu, chukua hiko kidole chako, nenda kapake katika chichi yako, yani paka kwa juu juu tu kama hivi. Epuka sana kipindi unapaka, epuka kuingiza kidole chako kwa ndani, yani kuingiza hii nyanya yako au huu mchanganyiko ndani ya hiyo chichi yako. Baada ya sekunde kadhaa, chukua maji yako hayo ya uvuguvugu, nusu kopo au watu wengine wanasema nusu lita au lita moja, osha katika chichi yako. Osha taratibu kabisa huku ukitumia maji yale ya uvuguvugu au yale maji ambayo yana moto moto kwa mbali hivi. Utaosha taratibu na ile sehemu yako utasikia kabisa imepata kama ujoto ujoto hivi wa mbalimbali. Baada ya kumaliza kuosha hapo, sasa itakuwa sehemu yako iko salama kabisa. Lakini nataka nikuelekeze namna ya kuosha. Utaosha kwa juu juu na epuka sana kuingiza vidole vyako kwa ndani ya chichi yako. Osha tu kwa juu kama vile unapangusa, yani jimwagie tu maji yako hayo. Kuna wale ambao wanajimwagia kopo taratibu wakiwa wananawa huko, basi hiyo njia itakuwa ni salama na hiyo njia itakuwa nzuri sana kwa ajili ya kufanya chichi yako kuendelea kuwa ya nzuri na yenye kuvutia. Na hayo maji ambayo utayanawia, hakikisha maji hayo yawe maji ya uvuguvugu au yenye moto moto kwa mbali hivi, ili kuweza kufanya chichi yako kuwa tamu, kufanya chichi yako kuwa na joto, kufanya chichi yako kuwa na mnato, na pia kufanya chichi yako kuondoa zile fangasi zote ambazo hazihitajiki. Kuna baadhi ya watu wataniuliza, unatumia muda gani nyanya yako hiyo? Nyanya hii unatumia nusu saa kabla ya tendo, wewe mwanamke. Je, kuna mtu ananiuliza unaweza ukatumia mara kwa mara? Nataka nikuulize kitu, je, wewe hilo tendo unalifanya kila siku? Jibu ni hapana. Basi nyanya hii hauhitajiki kutumia kila siku. Utatumia siku moja moja tu peke yake, labda mara moja kwa mwezi au mara mbili kwa miaka au mara moja tu kwa mwaka mmoja. Yani inategemea na wewe mwenyewe ni kiasi gani ambavyo unahitaji kumfanya huyo uliokuwa naye asikie raha, asikie utamu na wala asikie zile habsha habsha kama zote, kwa kutumia tu nyanya yako hiyo kama jinsi ambavyo unaiona hapa katika video yangu. Tafadhali tumia nyanya ili kuweza kupata matokeo safi na salama kwa utamu, hamu, ladha na mnato. Nyanya ndiyo suluhisho lako. Tafadhali, kama utakuwa na matatizo yote ya kiafya, yani namaanisha labda una fungus, unawashwa huko au una harufu, epuka kutumia mchanganyiko huu. Nenda kapata ushauri kwanza wa daktari kabla ya kutumia mchanganyiko huu ili kuweza kupata ushauri kabla ya kutumia. Usisahau kusubscribe katika akaunti yangu hii ya Cute Flora kama utakuwa umependa. Usisahau kushika alama ya kengele ambayo unatokea baada ya kumaliza kusubscribe na weke katika sehemu iliyoandikwa all. Usisahau kulike video yangu kama utakuwa umependa na kucomment chini kabisa katika comment section. Jina langu naitwa Cute Flora na tutaonana video inakuja. Kwa leo naomba niishie hapa. Bye bye.